Kuwania nafasi ya tatu kati ya timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ya Kigoma dhidi ya Morogoro, ambapo Kigoma imeibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kocha wa Kigoma Hamisi Mabo anasema mashindano yalikuwa magumu na wanashukuru kupata nafasi ya tatu, ingawa lengo lao ilikuwa ni kunyakua ubingwa, huku kocha wa Morogoro Athman Kairo akisema mikoa ianzishe mashindano kwa kila wilaya ili kuibua vipaji kwa ajili ya fainali hizo.
Sababu vijana wengi wameonekana, tutapata timu ya under 17, tutapata mpaka timu ya taifa ya baadaye. Kwa hiyo hili ni swala zuri sana wamefanya TFF. Kwa hiyo nawapongeza tena, hata mwaka mwingine wajipange, mashindano haya yawepo, kwa sababu tunapata vijana wengi ambao watakuja kusaidia taifa letu la Tanzania.
Sasa sisi walimu tunajua age za watoto kwa sababu ndo tuko nao muda mrefu. Kwa hiyo tuwasaidie TFF katika hilo, tuhakikishe kwamba tunawaletea watu sahihi kwa ajili ya kuendeleza soka letu, kwa sababu hii program ni program kubwa sana. TFF hii kazi wanafanya kazi kubwa sana, ni kitu ambacho kitakuja kutusaidia baadaye kwa kupata wachezaji wengi.
Manahodha wa timu zote mbili wanasema mashindano hayo yamesaidia kuonyesha vipaji vyao na kupata uzoefu wa kucheza kwenye mashindano makubwa.
Kwa sababu tulikuwa tunapata shida hata katika ngazi ya taifa vile vile. Ndio maana timu tunaenda tunabolonga, tukiingia mashindano tunatoka mapema, yani tunaonekana tupo ovyo. Lakini kwa mashindano haya tunaanza chini kabisa, tunaona watu wengi wanaangalia, timu zipo nyingi, mchezaji vile vile anapata hamasa na vile vile kujiamini katika mashindano haya madogo, hata akifika katika ngazi ya taifa kufanya vizuri.
Napenda kuwaambia kwamba wasikate tamaa, mazoezi na vile vile wanasikiza walimu wao katika mafunzo watakayopewa.
Michuano ya kuwania kombe la vijana wenye umri chini ya miaka 17 imeanzishwa na shirikisho la soka hapa nchini TFF kwa lengo la kuendeleza mchezo huo kutoka ngazi za chini.